Okay, let's talk about self love leo. Okay? Mwanamke feminine lazima awe na self love. Lazima ajue kujipenda. Jipende kwanza wewe na nafsi yako. Kabla hujaja kumpenda jirani yako yote, hujampenda mdogo wako, hujampenda mzazi wako, jifunze kujipenda. Mungu amekupa familia. Wazazi ndio majirani zako wa kwanza kabla hujaja kwa majirani wengine nje ya nyumba yako. Sisi tunaelewana? Yaani wewe uko nyumbani, sawa eh? Tuchukulie ndio umezaliwa. Jirani yako wa kwanza ni mama. Kwa sababu ndio ulizaliwa, yeah, mama, then ukaambiwa kuna baba, then baba, mama na baba, mama na baba. Kabla hujazaliwa ma siblings wako, hao ni majirani zako watatu. Kwa hiyo baba wa kwanza, mama wa pili, mama wa kwanza, baba wa pili, wadogo zako watatu. So, ukishakuwa unaambiwa kuna wapende wadogo zako, wapende pende mzazi wako, unasikia tu matangazo huko, Biblia, kanisani, kwenye jumuiya, kwenye jamii, kwenye familia, hivyo hivyo. So what is self love? Watu hawajui what is self love. Sisi tunaelewana, watu hawajui kujipenda. Yaani unajipendaje sasa? Yaani najipendaje? Yaani mbona sielewi, watu wamevurugwa. Hey. Leo niko hapa kuku unvurugwa, kuku unblock kutoka kwenye kuvurugwa. So self love, wakati tunasoma feminine kule tukawa tunaambiwa self love. Hebu tuanze na wewe, tukuchukue wewe kwa wewe. Hebu tukuulize, unajipendaje wewe kama wewe? Mimi macho akanitoka, najipendaje? Najipendaje vipi? Anaambia unajipendaje? Yaani wewe kama wewe, kwa mfano wewe unaitwa Mary. Okay, my name is Mary. Mary kama Mary. Kabla sisi hujatoka huku nje ya nyumba tukakujua unaitwa Mary. Yaani ulitoka nje ya nyumbani kwenu ulipozaliwa, tukajua yule pale anaitwa Mary. Mary kama Mary ni nani? Sisi tunaelewana? Ni mtu wa namna gani? Ni nani yani? Kwa nini yani why should I go? Usikia tunasema why should I bother go there and see? Kwa mfano tulivyoenda kwa Joe Thomas, why should I go to see Joe Thomas? Tuliomfahamu Joe Thomas, tuliompenda, then obvious tulienda. Lakini wengine wanakuambia why? Hamjui yani why? Akiangalia muziki anaona yes it's love. It's just he sings loves. So who's Joe Thomas? Sisi tunaelewa. So who's Mary? Si nimeenda haraka haraka. So Mary kabla hajatoka nje ya nyumba, akaenda kanisani, akaenda shule, mtoto mdogo, au akaenda chuo, lazima ajifahamu. Mary kama Mary, mimi Mary, sisi tunaelewa eh? Mimi Mary lazima nijifahamu, lazima nijipende mimi kwanza kabla sijampenda mama, baba, mdogo wangu. Mimi kama mimi nijipende. Okay, Mary, mimi najipendaje? Mimi Mary nataka kwanza kujipenda mimi Mary. Sasa nakupa tips zingine uje usome huko darasani huko WhatsApp au Telegram. Sisi tulivyofundishwa sasa wazee wa zamani. Kama hujijui, jifahamu wewe ni nani na hujui kujipenda wewe kama wewe. Amka asubuhi, uende kokote, maybe it's a weekend. Tandika kitanda, piga mswaki, fanya maombi and then come back to bed. Jamani, haya vitu nafundishaga darasani na nalipwa $100 kwa wiki. Come back to bed, sit down. Mwambie Mungu nakuita, njoo Mungu baba yangu, I love you, come come. Wewe ndio jirani yangu wa kwanza kabla sijaondoa mguu kitandani. Njoo nifundishe jinsi ya kujipenda. Kwa nini ulisema nijipende nafsi yangu, nimpende jirani yangu kama nafsi yangu? So obviously God will come with a mighty angel hata kama umuoni. And then kata kitandani, jiulize wewe ni nani? Mimi ni Mary. Okay, Mary. Mary, mimi napenda vitu gani? Kumbuka jana nimekufundisha imagine mwanamke wa be a girl of your dream. Kwa usha imagine a girl of my dream. Mary awe hivi. Mary atokeleze hivi. And then urudi tena kitandani kesho yake. Yule yule mwanamke uliyemtengeneza kwenye ubongo wako awe, kaa kitandani. Seme sasa huyu Mary nampendaje? Yaani huyu Mary ana deserve vitu gani? Huyu Mary nampendaje? Sio unanielewa? Kwa nita spend hours and hours and nashafanya house chores zangu hours and hours, niko kitandani or in a sitting room or si vyovyote utakamua sehemu ya utulivu. Nijue mimi ni Mary. Okay Mary, hebu nijiangalie, chukua kioo jiangalie. Mary, okay. Mary nikiangalia from head to toe. Kwa sababu mwili ndo tool Mungu ametupa, a tool. Okay, what are the characteristics ninazo mimi kama Mary ili niweze kujipenda? Okay, mimi Mary mfupi. Ah, kuna deki, kuna warefu wananitisha. Ah, la la la, sasa itakuwaje? Bwana, Mungu ndo kashaniumba mfupi. Si nimemwita Mungu hapa, tuko naye na malaika zake. Yaani wewe unaamini hivyo. So mimi lazima nijipende na ufupi wangu hivi hivi, nikitoka nitoke vipi? Nikitoka nje ya mlango Naenda mtaani na ufupi wangu. Yaani hata watu waniseme vipi, mimi Mary ninajipenda kwa ufupi wangu huu huu. So kwenye huu ufupi Mungu alionipa, kwenye hii tool ya mwili wangu Mungu alionipa, mimi Mary Mungu kaniwekea characteristic. Maybe mimi Mary na macho mazuri, mimi Mary na dimples, mimi Mary na miguu mizuri kama ya MONEYSTARS, mimi Mary na shape figure namba 8 Kim Kardashian. Regardless ni mfupi, but na vitu Mungu amenipa. Sasa hivyo ni wewe kujifungia chumbani na kuvifanyia analysis. Shida nyinyi mnataka wanaume wafanyie analysis. Mwanaume anipendi, mwanaume ameniambia mimi kifupi, mwanaume ameenda kuchukua mwanamke mrefu, mwanaume sijui anampa yule hela nyingi, mimi tayari we ni shida. Ndio maana nakwambia njoo soma. Kubali yaishe, njoo soma. Hizi dakika 15 kweli nitakufungua macho, lakini hazitakusaidia kama hujui kusoma hao. Hapa nakupa pinpoints tu. Sisi tunaelewana. Okay, so mishajua sasa mimi Mary nina characteristics zingine Mungu ameziweka kwangu. Sio unaelewa tofauti na ufu. Mimi Mary nywele zangu ni pilipili. Lakini hizi kipilipili nikienda kazifanyia treatment za natural zitakuwa na nini na nini. Sasa lazima nijue hizi treatment zinaendaje. Hizi treatment sasa lazima nijue ngozi yangu ili nijue kwa how to know my skin type. Hayo yote tunafundisha darasani. Sisi tunaelewana eh? Ehe. And then huyu Mary lazima ajue akispend hiyo siku, is she happy alone with God? Kabla ya kuwa surrounded na mtu yote. Are you happy spending time alone? Au unapenda tu watu waje? Mwema, yani you're not happy, you're not fulfilled ukiwa peke yako. You just need crowd. Hello, uko wapi? Nakuja, nakuja, nakuja. Yani bila crowd, bila makundi. Yani wewe you're not happy. Sasa maisha hayataki hivyo. Sisi tunaelewana kwa sababu ulizaliwa mwenyewe na utakufa mwenyewe na mbinguni utaenda kutoa hesabu mwenyewe. Hamtakuwa crowd. Sisi tunaelewana. Crowd is there for some time to have fun na nini na nini. But the first fun lazima iwe ni kwako mwenyewe. Are you happy alone? Jamani, self love yo naenda hivyo. Na discuss point number 1, A, self love number 2, A, tunamuongelea wewe Mary. Are you happy alone? How many time hours do you spend? Okay, mwingine anasema mimi bwana, mimi yani kweli nakula kucha, nakula kucha. Sasa nifanyaje? What to do? Yani sipendi. Kwa hiyo unakuwa unajigundua, mimi sipendi kucha zangu, so what to do? Naweza nikabandika au naweza nikamodify au nifanye nini? Yani unaanza kutafuta research. Yani unajiresearch kwa ajili ya kujisaidia wewe. Naomba tuende taratibu. Leo sijaanza mambo mastori, leo nimekuja moja kwa moja. Ehe, sijui tunaelewana. Alafu fall in love, how to fall in love with yourself. Sijui ndio tunaelewana. Wewe kama wewe lazima ufall in love na wewe kwanza. Nafsi iko ndani, nje ni mwili. Fall in love with you, fall in love with yourself kwanza, ndani na nje ya mwili, na nje ya nafsi yako, mwili wako. Enough, yani ninajipenda enough kumfanyia Mungu ibada. Si nikwambia mkaribishe Mungu. Yani God, I thank you because I'm fearfully and wonderfully made. Tayari hiyo ni ibada. Mungu anashuka na serikali yake ya mbinguni hata kama huioni. Kwa sababu ame recognize the way you love yourself. Umejigundua kwamba kile alichokiumba Mungu kiko sahihi, unakipenda. Kwa hiyo umegundua jinsi Mungu alivyokuumba, akasema kila kitu ni chema. So sasa nimrudishie mimi Mungu Maria na ufupi wangu, ninakutukuza. Ninakutukuza kwa sababu umenipa macho mazuri. Ninakutukuza kwa sababu umenipa dimples. Ninakutukuza kwa sababu umenipa wo wo wo. Ninakutukuza kwa sababu umenipa miguu ya bia, mzee wa siku. Ukasema ni njema. So I am enough. Sisi tunaelewana mama mchungaji unanisikia. Then ukishamfanyia Mungu ibada ya kumtukuza kwa kukuumba hivyo hivyo ulivyo, regardless mfupi mrefu na nini na nini, and then utaangukia kitu kinaitwa self obsession. I am obsessed with myself enough to take me out, enough to take me to saloon, enough to think positive. Tomorrow tutaongelea kuhusu inner healing. Tutaongelea mambo ya positivity, mambo ya hizi zinaitwa nini hizi, jinsi ya kujisemelea na nini na nini. Itachukua siku mbili siku tatu. Yani I'm self obsessed kwa sababu nimeshajijua mimi sio muongo, mimi ni msema kweli, mimi najipenda, sawa? Yani kila mtu anatakiwa duniani ajipende, kwa sababu hiyo ni assignment ya kwanza, self love. Mungu amewapa binadamu self love.
Kabla Mungu hajamuumba Eva, alimuumba Adam. Alivyoona Adam amekamilisha kazi yake, akaona kazi ya Adam ni njema, ndio akamtafutia majirani. Wewe mwana kwetu unaenda kutafuta mashosti kwanza, ndio uje ujipende, wakufundisha kujipenda, unapoteza muda. Mimi kwa kukusaidia, njoo tu nilipe hela, na mimi nipate hela, nikatolee Mungu sadaka, aseme hata kile nilichokiweka kwa MONEYSTARS kina multiply. Sisi tunaelewana? Nikufundishe kwa sababu naona hivi vitu vijui. Ukishakuwa na self obsession yako, utajiprioritize yourself always. You put yourself first. Sisi tunaelewana? Lazima utajiweka wewe kwanza. Sisi tunaelewana eh? Ukishajua kujivalue na kujiweka mwenyewe kwanza. Sisi tunaelewana? Nimeshajiweka kila kitu me. Me, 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 me. Me first, me first, me first. But God first. Tunasemaga God first. In the eyes of people it's me first. But in the eyes of the world God is first. God has to be first. Hapa naomba ni yani you are obsessed with yourself by putting yourself first, but in reality you are putting God first, kwa sababu kuna ibada utakuwa unamfanyia Mungu kwanza. Ndio maana nawaambia ma feminine siku zote ni spiritual. Lazima uwe spiritual. Huwezi ku disconnect, eti disconnect Mungu unaona unachelewa, unafeli, kwa sababu yeye ndio mwenye DNA ya maisha yako, yeye ndio mwenye DNA ya nafsi yako ndani, yeye ndio mwenye DNA ya aliyekuumba. Sasa why you need people hawajakuumba, you need just God. Sisi tunaelewana? Ehe. So ukiprioritize yourself apart from God, ikitoka Mungu ni wewe, then wewe wazazi, then wazazi ndugu, yani what siblings, and then ndo utaenda sasa huko kwenye jamii. Sisi tunaelewana? If ukijua kujiprioritize, we are expecting you, kwa sababu umeshajua umeshajifahamu, umesha fall in love with yourself, umeshakuwa self obsessed wa maisha yako, na umeshajua kujiprioritize. Ukiona any sign of trauma na disrespect, kwa sababu umeshajua kujiprioritize, ukiona any disrespect inatoka kwa mtu, utaondoka, huwezi kukaa. It's either utamconfront huyo mtu anayekufanyia madharau na madisrespect, au utaondoka kimya kimya, kama mimi nafanyaga. Mimi huwaga sihangaikagi na watu, na kwa sababu naamini watu ndani ya watu kuna Mungu, huwaga naondoka mwenyewe. Atakapojirekebisha, then mimi nina gut feeling, nina inner feeling, nina Mungu ndani yangu, then I'll come back. Lakini nitakuwa very cautious na wewe mwanadamu mwingine, regardless ni sibling, relative, makurukuchu. Sisi tunaelewana? Ukishajua ku prioritize myself, hautakuwa dragged na watu. Halo, leo tuende Kariakoo, sina hiyo nini ratiba. He, kwa lazima uwe na ratiba. Leo nimepanga mambo yangu na nafuatilia timetable yangu. Wanawake wa namna hiyo huwa hawapendwi kwenye jamii. Sisi tunaelewana? Wale ambao hawajielewi, hawajipendi, wakikutana na wanawake wanaojipenda, mafemini wanaojua self love, hawawezi wakaenda safari moja. Hata Biblia imesema watu wawili hawawezi kwenda safari moja isipokuwa wamepatana. And this self obsession ni nzuri sana, especially kwa wenye ndoa. Eti nimtegemee mume anipende. The man can only do so much. Mtaoa, mtakuwa kwenye uchumba, atakupenda wewe na yeye atajipenda, inategemea na mwanamume wako, wengine hawajui. And then atakuoa, mtakuwa wawili, obviously mta take care of each other. Sisi tunaelewana? Wakishakuja watoto, my dear, if you don't know how to prioritize yourself, you will be, utaungua. Utaungua wewe, utaunguza mume, utaunguza watoto, utapata kichaa cha uzazi, utakimbia ndoa. Ndio maana tunawasikia wanaume, kwa sababu wewe hujui kujiprioritize yourself. Wanaume wabaya, wanaume hatoi nauli, wanaume wananionea, bosi kasema alale na mimi ndo atanipandisha cheo. Why? Like why? Yaani una prefer cheo, bora ukalale na mwanamume ili upande cheo. Ina maana yani wewe you don't love yourself enough, you're not prioritizing yourself. Hiyo kazi kama ikupi matokeo, tafuta kazi nyingine, ondoka kimya kimya. Yani hapo Mungu atakupigia makofi kuliko mimi nikajitoe nikakatike ili nikapandishwe cheo kwa kimshahara kidogo. Never. Wanawake mafemi, tukifika hapo tunasema God thank you, I love you, but hapa sio nani yangu, acha niondoke niwapishe wengine wanaoyaweza haya mambo, mimi nikae pembeni. Naamini utanitafutia, ninaamini kazi yangu iko somewhere.
Ndivyo tulivyo, yani tunaishi kwa amani kwa sababu tunajijua, tunajipenda. So ukishajua kujiprioritize yourself, hata ukiolewa kwenye ndoa utakuwa very busy na maisha yako. Kumbuka kwenye ndoa umekuja kwa sababu mwanamume alikupenda enough kutaka kukuoa na kuishi na wewe. Sisi tunaelewana? Ehe, isiwe kama mwanamume alikudrag njoo nikuoe nitaku ah ah. Mwanamume alikupenda enough kutaka kuishi na wewe. Wewe ulikuwa na maisha yako kabla wewe mwanamume kuja. Hayo maisha yako yaendelee pia ukiwa kwenye ndoa. Sisi tunaelewana? Ehe, usiende pale ukakaa sasa wewe ndo kama ndoo ya maji unakingiwa tu mwanamume, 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 mwanamume. Wewe ulikuwa na maisha yako bwana, usitusumbue. Uje usome darasani nikufundishe vizuri. Ulikuwa na maisha yako, nenda nayo kwenye ndoa. Nenda nayo kwenye uchumba. So he, hajanipigia simu. Saa 5:00. He, huyu mwanamume yuko na mwanamke mwingine alichepuka. Wewe tafuta maisha yako wewe. Ujipende, ungekuwa unajipenda. Huyo mwanamume unamwambia. Anakuuliza, "Hey baby, asubuhi unaingia kazini saa ngapi?" Naingia kazini saa 2. Okay, saa 2. Basi mimi nikupigie saa ngapi? Ah, naomba unipigie saa 7, mwisho saa 7:30. Ili sababu saa 8 tunarudi kazini. Kwa hiyo I need time kwenda to the toilet and stuff and kufanya mambo yangu. Ata respect. So wewe kwa sababu umejiprioritize, yani wanaume wako so obsessed na wanawake wanaojielewa ambao wako obsessed with themselves. Yani ukishajielewa, mwanamke unayejielewa, mwanamume atakupenda, atachanganyikiwa, ataona kama ukupoteza, what is this? Why am I wasting time? Mwanamke anajielewa, she's too good to be true. Mpo student. Hey, weka hapo. Hajanipigia simu. Yuko na mwanamke wake. Baba watu wanalima zege huko. Umemwambia kupigia saa 7, yeye kashajua saa 7 atakupigia. Uko WhatsApp. Wewe umetuambia unafanya kazi tukusikupigie. Una post, una post, una post, una usikasema yuko kazini tusimsumbue. Hii post kila baada ya nusu saa, oh, yuko na wanawake wake. Ai, ase, hebu naomba mje tu msome. Mimi naishia hapo kwa kweli, mtakuja tu mtasoma. Namba 2. Mwanamke anayejipenda lazima ajue thamani yake. Self worth. How much are you worth? Thamani yako ni ngapi mamdogo? Thamani yako anti ni ngapi? Unaijua thamani yako? Sisi tunaelewana? Ehe. Ukishajua kuwa self obsessed na kuprioritize yourself, lazima utajua na thamani yako kwamba mimi, mfano natoa mimi MONEYSTARS. Mimi si, yani nilifika sehemu nikasema God inatosha. Sitaki kuvaa mitumba. Fanya ufanyavyo huko mbinguni, mimi naomba nivae special. Kama itakuwa Mchina, kama itakuwa Mwingereza, kama itakuwa Mwarabu, kama itakuwa Mzungu. Nimechoka kuvaa mitumba. That was 2000 early. Nataka kuvaa speciali. Ni mimi nilipandisha thamani yangu. Hakuna aliyenipandishia. Ni mimi nilienda kwa Mungu nikamwambia Mungu, I'm tired. Sitaki tena. Nimechoka baba yangu. Ninastahili vya ziada na vya thamani kwa vile nilivyokupenda na kukufanyia ibada na kukuishia. Nibadilishie maisha yangu. Nimechoka mitumba mzee wa siku baba yangu. Nataka kuvaa speciali. And then Mungu hataangusha speciali. Sisi tunaelewana? Umesikia uliokoka? Wewe itabidi utoke na miguu na mikono aliokupa Mungu na akili ulioenda kumuomba, utembelee maduka yote ya speciali. Ujue nguo za speciali kuanzia chupi mpaka kichwani. Sisi tunaelewana? Uje ukae chini ukalkulate speciali zinauzwa 2,000,000, 800,000, 100,000, 70,000, speciali high quality, speciali middle quality, speciali low quality. Low quality zinaanzia 50,000, 70,000, 80,000, laki. And then uangalie kwenye pochi yako kuna shilingi ngapi. Sisi tunaelewana? Yani you have to be busy na prioritize yourself. Kutengeneza thamani takes time na inahitaji userious. Jamani, nimetoa darasa la ofa 40,000. Sitachaji tena 40,000 kwa sababu wanafunzi ukiwachaji hela ndogo they are not serious. Yani that's true. Nimeona wanafunzi nikiwachaji laki kwa wiki, 400,000 kwa mwezi, $300 kwa mwezi, they are more serious kuliko wanaochaji 40,000. So tumia hii fursa mamdogo, kwa sababu sitachaji hela hasara, na kwa sababu naona wanafunzi hawako serious kabisa.
Yaani sijapata mwanafunzi ile mchaji 40,000 akawa serious kwenye feminine. Wanaona kama ni kitu cha kupita. And then wakiona wenzao wana results, wanaweza kusema hawa wanatumia nguvu za giza. No. Ni kwamba you just throw money, hujui thamani yako, hujui kujipenda. Wenzao wana grab opportunity like mad people. Wewe una just throw money in case of na mimi nionekane kwamba hiyo feminine nishaisikia, nisikie inaendaje. No, it doesn't work like that. Ukiona results kwetu kitukuta barabarani, usianze kusema sisi tunatumia nguvu za giza. No, we are just spiritual, we love God. Kama hujui thamani yako mamdogo, sisi tunaelewana. Watu wakishaiona thamani yako kwamba Mary namuona yuko kule juu. Nitoa mfano wa mafeminine wa Tanzania, wa raia wa kawaida. Let's say take example maybe Doris, Miss Risedi. Watu washajua thamani yake yuko kule juu. And then watu wanamuona Doris kama ni mtu wa juu, mtu wa matai ya juu, thamani ya juu, thamani yake ni kubwa, yani huwezi kumshusha chini kwa sababu ameshajielewa. And then kama Doris haijui thamani yake, tutamjua Doris haijui thamani yake pale ambapo tutaongea naye. Ataanza kucomplain. Unajua this thing cost, this thing cost, yani nani drain, nani I have to travel, yani I don't have money, I don't have money, so I need to travel. Doris sio sasa anaongea, si ndio eh? And then mimi Moneystars nika pick up kwamba Doris, aha, ina maana huyu hajui thamani yake. Sisi huku tunamvalue kama big time, sijui nini short, sijui nini nini. Sasa ngoja nimshauri Doris. Huyu si anaona kama haya mambo hayawezekani. Ngoja basi mimi niende ndani. Doris, sasa kama unalalamika hivi, basi acha usisafiri, safiri tu hapa Afrika, South Africa nako ni kuzuri. Doris atashuka kutoka UK, Marekani na kusafiri Afrika Kusini. Baadaye tena Doris atalalamika, safari za South Africa, basi safiri tu hata hapa Kenya, Afrika Mashariki na Uganda somba. Basi safiri tu humu ndani Tanzania kuna Serengeti, siku na nini, Arusha, Zanzibar. Basi hamna taji ya kusafiri, tukae tu. Anazidi kumshusha thamani. And then itafika sehemu Doris ataanza kupanda bodaboda. Hapo ndipo Doris atakuwa amepatikana. And then tukishajua Doris sasa ameshakuwa ni mwenzetu kutoka first class mpaka kupanda bodaboda. And then sisi wenye roho mbaya tutachukua yule Doris tutamkanyaga, tutamkanyaga. Ndio maana Yesu akasema usitupe lulu yako kwa nguruwe mamdogo, wala usitoe thamani yako kwa mbwa mwitu. Sisi tunaelewana? Kaa kimya, mambo ya kututangazia. Hey, bwe, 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 bwana wangu, bwana wangu, mume wangu, mume wangu. Mume wako? Mume wako ana nini? Mume wangu anasafirisha. Namshukuru sana mume wangu, anasafirisha anapeleka Ulaya. Mume wako. Okay. Mume wako anafanya kazi wapi? Ana kampuni yake. Mume wangu ana hiki. Okay, jamani. Basi naomba nisaidie mume wako anisaidie kumtafutia kazi mdogo wangu. Nitaongea naye tu, hana shida. Okay. The minute tukimkamata mume wako, tutahakikisha, kwa sababu wewe chizi maarifa hujui thamani yako, unajitangaza. Sisi tunaelewana? Ehe. Tutahakikisha huyo mume wako tunamfilisi. Yaani ndivyo dunia ilivyo. Wewe unajifanya umepinda, kuna waliopinda huku mtaani. Tutamfilisi mpaka wote mrudi kupanda daladala kama sisi. Tukishahakikisha umepanda daladala, and then ndo tutainuka sasa sisi wenye roho mbaya kukuambia kwamba yaliyomo yamo. Sisi tunaelewana? Keep quiet na thamani yako. Thamani tengeneza na Mungu wako. Nenda kaongee na mzazi wako, inatosha. Sisi tunaelewana watoto wa 2000. Ehe. Kwa sababu hujui thamani yako. Sisi tutakuonyesha sheke. Wa Nigeria wanasema we show you sheke. Sisi tunaelewana. Na kama hujui, ndio nakwambia hujui thamani yako, utakosa anxiety, utakuwa na stress. Sisi tunaelewana eh? Ehe. Unashirikisha shirikisha watu ovyo. Si hujui thamani yako. Lakini ukijua thamani yako, mimi ni wa hivi, mimi ni wa vile. People watanifanyia promotion. Sisi tunaona kuna wazee wa kupromote kina Mwijaku. Diamond ni mtu mzuri. Diamond kashajua thamani yake, so anatafuta watu wa kupromote. Haongei. Sisi tunaelewana. Lastly, self love inahitaji uprefer quality over quantity. Hapa nafunga darasa, mje msome WhatsApp. Sisi tunaelewa mambo mazuri kama hivi. Haya yote kama hujui. Na hapa self love nimetouch touch, viko vingi, viko hata 100. Prefer quality over quantity mamdogo. Quantity kubwa, quality ndogo. Kwa mfano, nina prefer rafiki mmoja, that's quality, kuliko marafiki 10, that's quantity. I rather spend time with one friend. We talk, we go out, we have fun, we dance. Mmoja. I reach home, nikwambie nimefika, na wewe uniambie umefika. We are good. But mimi ndo nimepropose I want to go out with you.
Ah, wewe umepropose, "I want to go out with me." Regardless umebeba kundi la watu. Mimi I prefer your time as a friend kuliko multitude of 10. Sisi tunaelewana? Ili kupunguza stress, kupunguza thamani, kupunguza. Mimi I have a friend. Mkitoka out, mkiwa zaidi ya watano haji. Haji, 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 haji. And I have a sister. Mwisho wake ni watu watatu. Hataki. Anasema three is a crowd she can take. More than that, no. Haendi kokote. Sisi tunaelewana? She prefer one on one. Sisi tunaelewa? Ndio kujipenda huko, self love. You prefer quality over quantity. Kwa upande wa nguo, feminine ambao wanajipenda, they prefer quality clothes over quantity. Quantity means fashion. Quality means style. Mtu wa feminine hato prefer fashion. Gucci imetoka, unavaa Gucci, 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 Louis Vuitton, Louis Vuitton, Louis Vuitton, Louis Vuitton. Yaani wewe mavazi yako ni madesign, mafashion, mafashion, mafashion. But style is where we mix. Old money fashion. Chini nyeusi, juu kaGucci kidogo. Chini nyeusi, juu lesi, kapochi ka Chanel. Chini nyeusi, chini nyeupe, juu sijui nini nini, kichwani na kibanio cha sijui Louis Vuitton au na lipstick ya MAC au na perfume ya YSL. Sisi tunaelewana, eh? We prefer style over fashion. Okay, environment pia. We prefer quality environment over quantity. Sisi tunaelewana, eh? I prefer kulive Masaki kuliko kuishi Buza. I prefer, kwa sababu najipenda, I prefer kuishi Mbweni kuliko kuishi Tegeta. Sisi tunaelewana? Food, I prefer quality food over quantity. Yaani ni bora nikale mboga mboga na nyama kuliko kula ugali na maharage. Bora nikatengeneza juisi za detox kuliko kunywa soda. Bora nifanya nini sijui nile matunda kuliko kwenda kula ma ice cream na ma chocolate. Sijui naelewa. Hata magari ni hivyo hivyo. Bora niendeshe ki BM X2 X1 kuliko kuendesha Passo. Sijasema Passo ni mbaya, but hivyo ndivyo ninavyojipenda. Sisi tunaelewana? Na wanaume ni hivyo hivyo. I prefer quality men over quantity men. Ehe, hapa ndo nafunga somo langu la leo. Quality men. Mwanamume quality ni mwanamume gentleman. Nimesha cover darasa la gentleman Instagram. Hujaona video kasikilize. Mwanamume quantity ni mwanamume tu anayekuthrow hiyo, anakuthrow, "Oh, mwanamke una shape, una liguu, njoo basi tukae kwangu." That's quantity man. Mwanamume akupigia simu akujulia hali, mwanamume akutumia message, mwanamume akutafutia visa, that's quantity. Mwanamume anakusema, "Hey, unamechelewa kuolewa, hutaka uolewe." That's quantity man. Yaani hivyo, hatu prefer makelele, tuna prefer quality. A gentleman. Eh? Samani, tunaweza kuonana leo? Sina muda. Unaishi wapi? Naishi fulani. Naomba nikufuate. Ah, siwezi kutoka. Naomba nije tu hapo getini nikuone afu naondoka. That's quality man. Nyie mtaendelea kurushwa vichura chura mpaka akili ikae sawa. Darasa liko WhatsApp. Please subscribe na wapenda. Tukutane kesho day 3. Jinsi ya kuwa mwanamke feminine, how to be a feminine. Nawapenda, subscribe, share kwa wengine. Bye.